Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa ashabihi wa sallama tasliman kathiran. Amma ba'd. Enyi ndugu wasikilizaji, baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia sala na salama kipenzi chetu mtume wetu Muhammadin, sala na salama ziwe juu yake yeye na wafuasi wake mpaka siku ya Kiyama. Tunaendelea tena siku ya leo na kipindi chetu pendwa kabisa, kipindi cha mawaidha ya Kiislamu, kipindi kinacholeta mafundisho mbalimbali yaliyokuja katika dini yetu ya Kiislamu. Na kama wewe ni mfuatiliaji mzuri wa vipindi hivi, Allah akulipe kila la kheri. Utafahamu kwamba tupo katika mtiririko na mfululizo wa mafundisho yaliyokuja katika dini yetu ya Kiislamu yanayohusiana na safari ya mwanadamu kuelekea kwa Mola wake pindi anapoondoka duniani na kuelekea kwa Mola wake anapofariki. Tukajifunza mambo mbalimbali yanayohusiana na wauguzi na watu wa jirani ambao wako pembezoni mwa yule anayefariki na kadhalika. Tukaona aina mbalimbali za vifo vinavyompata mwanadamu, yani kipi ni kifo chema na kipi ni kifo kibaya. Na leo hii biidhnillahi taala tutaingia katika mada nyingine kabisa katika mfululizo huo huo. Mada ya leo imepewa jina la kwamba thanau nnasi ala almayiti, watu kumsifia maiti aliyefariki kabla ya kwenda kumzika. Je, jambo hili linafaa au halifai? Na je, jambo hili lina madhara gani au lina faida gani kwa yule ambaye ni maiti anayesifiwa? Basi dini yetu ya Kiislamu haikuacha jambo hili likaenda hivi hivi, isipokuwa limetoa ufafanuzi yapi ni mema yatakiwa kupita katika ndimi za waliobakia kwa yule mwenzao ambaye ametangulia. Ndipo wewe ndugu Muislamu na msikilizaji kwa ujumla, nisikilize kwa uzuri kwa mawaidha haya ili tuweze kupata faida mimi na wewe. Kwa hiyo ndugu katika Islam, jambo hili thanau bil khairi ala almayyiti min jam'in min almuslimin as-sadiqin aqalluhum ithnan, kumsifia kheri yule maiti kwa kundi la Waislamu waliokuwa wakweli, Waislamu wema, wachache wao wakiwa ni wawili, min jiranihi alarifina bihi, kama ni majirani ambao wanamtambua yule maiti, kadhalika min dhawi salah wal ilm, na wale ambao wenye wema na wale ambao wenye elimu wakamsifia yule maiti, basi jambo hili mujibu lahu aljanna, linamuwajibishia mtu yule kuwa yeye ni katika wale waliobashiriwa pepo ya Allah tabarak wa taala. Yani mtu, watu wema na majirani zake Wakamsifia yule maiti aliyefariki kwa wema, basi jambo hili linamwajibishia mtu huyu apewe na kuruzukiwa na Allah subhanahu wa ta'ala pepo yake. Na haya maneno niliyozungumza nikiyanukuu kutoka kwa mwanawachuoni Sheikh Al-Albani rahimahullah, maneno haya yana narration, yana hadithi kutoka kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Na hadithi ya mwanzo yenye kutoa ushahidi kwamba mtu akisifiwa maneno mazuri, na kama ni kweli alikuwa mtu mzuri, alivyoishi duniani na majirani zake, aliishi kwa wema na akawa ni Muislamu mzuri mwenye kutekeleza ibada zake vizuri, na watu katika ndimi zao walivyofariki wakamzungumza kwa uzuri, basi Allah subhanahu wa ta'ala atamlipa pepo mtu yule na kumsamehe madhambi yake. Kwa tunapata mafundisho makubwa sana ndugu katika imani, kwamba watu tuishi vizuri duniani na majirani zetu, tutekeleze mafundisho ya Uislamu vizuri, tuweze kupata malipo haya. Na ushahidi wa maneno yetu haya, sababu Muislamu anapoongea hatakiwi kuongea bila ushahidi kutoka katika vyanzo vikuu vya dini yetu. Chanzo cha mwanzo ni Qur'an, na chanzo kingine cha pili ni sunna za Mtume sallallahu alayhi wasallam zilizo sahihi. Kwa hiyo ushahidi wa maneno haya tuliyozungumza kwamba yule mwanadamu aliyekuwa Muislamu safi akaishi vizuri na ndugu zake na majirani zake, akisifiwa mambo ya kheri alipokufa, majirani zake wakamzungumza kwa maneno mazuri, basi Allah subhanahu wa ta'ala atamsamehe madhambi yake na atampa pepo. Ushahidi wa maneno haya, ushahidi wa mwanzo ni hadithi kutoka kwa Anas ibn Malik radhiyallahu ta'ala anhu. Anas ibn Malik ni miongoni mwa masahaba wa Mtume sallallahu alayhi wasallam, na kijana huyu alimhudumia Mtume sallallahu alayhi wasallam takriban miaka 10 alipokuwa katika mji wa Madina Mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Kwa hiyo aliishi karibu kabisa na jirani kabisa na Mtume sallallahu alayhi wasallam. Mtume alikuwa akimtuma na kuambatana na Mtume huku na kule. Alilazimiana sana na Mtume sallallahu alayhi wasallam. Sahaba huyu anaitwa Anas ibn Malik radhiyallahu ta'ala anhu, na mama yake alikuwa akiitwa Ummu Sulaim, na baba yake wa kufikia alikuwa akiitwa Abu Talha. Kwa Anas alilelewa katika familia bora kabisa, miongoni mwa familia za Kiislamu zilizo bora kabisa, nambari za juu kabisa. Anasema sahaba huyu, radhi za Allah ziwe juu yake, kwamba murra ala nabii sallallahu alayhi wasallam bijanaza, alipita mbele ya Mtume sallallahu alayhi wasallam, yani watu walipitisha mbele ya Mtume sallallahu alayhi wasallam maiti ikiwa yaenda kuzikwa. Fa uthniya alaiha khairan, ile maiti ilikuwa imebebwa mguu mosi mguu pili kuelekea makaburini, ikasifiwa ile maiti maneno ya kheri. Watatabaati al-alsun bil khair, na ndimi zikafuatisha kusema kwa kheri, kuizungumzia ile maiti. Qalu, wakasema watu wale, kana, alikuwa marehemu huyu, yuhibbu Allaha wa rasulahu, anampenda Allah na mtume wake. Alikuwa maiti huyu anaenda kuzikwa, alikuwa akimwabudu Allah subhanahu wa ta'ala pekee. Alikuwa hamshirikishi Allah tabarak wa taala. Maiti huyu alikuwa akiswali sala tano, na hii ndiyo maana ya yuhibbu Allah wa rasula, anampenda Allah na mtume, manake anamtii Allah tabarak wa taala na kumtii mtume sallallahu alaihi wasallam, na anafanya yote hayo katika utiifu kwa kumpenda Allah tabarak wa taala na mtume wake, kwa akayatekeleza yale yote ambayo Allah subhanahu wa ta'ala akayasema na akayatekeleza yote ambayo mtume sallallahu alaihi wasallam akamuongoza. Ndipo Allah tabarak wa taala amesema katika Qur'an, qul, anamwambia mtume, sema ewe Muhammad, in kuntum tuhibbuna Allah, ikiwa nyinyi wanadamu mnampenda Allah tabarak wa taala, fattabi'uni, nifuateni mimi Muhammad, nifuateni mimi mtume wenu katika maamrisho nilokuamrisheni. Nimekuamrisheni mswali sala tano, basi mswali. Nimekuamrisheni mtoe zaka, basi toeni. Nimekuamrisheni msimshirikishe Allah, basi kweli msimshirikishe na mumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala pekee. Qul in kuntum tuhibbuna Allah fattabi'uni, ikiwa kweli nyinyi mnampenda Allah basi nifuateni mimi mtume sallallahu alaihi wasallam. Alisema maneno haya mtume kuwaambia masahaba wake radhiyallahu ta'ala anhum. Kwa ikawa kigezo kikubwa cha kuonyesha kwamba wewe wampenda Allah na mtume ni kumfuata, na ni kufuata maamrisho yaliyokuja kutoka kwa Allah na mtume wake, na kuufuata Uislamu ule wa sawa kabisa. Hicho ndio kikawa kipimo kikubwa cha wewe kumpenda Allah subhanahu wa ta'ala na mtume wake. Kwa hiyo wakasema wale masahaba, hii maiti huyu marehemu kana yuhibbu Allah wa rasula, alikuwa akimpenda Allah na mtume wake, manake alikuwa akitekeleza maamrisho ya Allah na mtume wake, hakuacha jambo. Faqala nabiyullah, mtume alikuwepo katika kikao hicho, maiti yapitishwa mbele yao na watu wakasifia maneno hayo ya kheri. Faqala nabiyullah sallallahu alayhi wasallam, akasema mtume wa Allah sala na salama ziwe juu yake, wajabat wajabat wajabat, imewajibika imewajibika imewajibika, yani imelazimika mtu huyu kwake yeye, na imelazimika wake huyu imelazimika kwake mtu huyu, imelazimika kwake mtu huyu. Akawa amemaliza maneno hayo. Masahaba wakasikiliza, mtume amesema imewajibika, imelazimika, imewajibika, imelazimika kwa mtu huyu. Hawakumuuliza nini maana ya maneno hayo aliposema maneno hayo mtume sallallahu alaihi wasallam. Basi punde wa murra bijanazatin, likapitishwa mbele yake mtume maiti nyingine, ikapitishwa kwa mtume sallallahu alaihi wasallam maiti nyingine. Fa uthniya alaiha sharran, ikapewa sifa mbaya na ya shari maiti ile. Mathalan, mtu alikuwa ni mshirikina, amshirikisha Allah tabarak wa taala, amsujudia asiyekuwa Allah na amuomba asiyekuwa Allah. Likapita mathalan maiti yake mbele ya watu wema, wakawa wanasema huyu bwana alikuwa ndio mganga wa waganga, shirikina kabisa. Jitu hili lilikuwa likipiga ramli na kujishughulisha na utabiri wa nyota na kuwasomea watu nyota na mengineyo, na kurushia watu majini na mashaitani. Kwa akasifiwa shari. Watatabaatil alsun, na ndimi zikafuata laha bishar, kumsema maiti yule kwa maneno ya shari. Mfano, kama alikuwa ni mzinifu mnywa pombe, wakasema jitu hili lilikuwa linakunywa sana pombe, au jitu hili lilikuwa limekuwa limekubuhu katika maasi.
Allahul musta'an. Faqalu, wakawa wanasema masahaba, bi'sa almar'a kana fi dinillah, mtu aliyekuwa mbaya kabisa aliyoje katika dini ya Allah tabarak wa taala alikuwa huyu anayepita, haonekani kusali, akiambiwa nenda kwa sala aleta maneno ya jeuri, akiambiwa fanya ibada yeye yuko bize na mambo yake. Watu wakampa sifa za shari kabisa. Faqala nabiyullahi sallallahu alayhi wasallam, akasema nabii wa Allah, rehma na salama ziwe juu yake, wajabat, imewajibika, imelazimika, wajabat, imewajibika na kulazimika, wajabat, imewajibika na kulazimika. Kwa hiyo ilipofika hatua hii sasa, sahaba Umar ibn al-Khattab radhiyallahu ta'ala an alipomsikia Mtume sallallahu alaihi wasallam lilipopita jeneza la mtu mwema, ilipopita maiti ya mtu mwema, akasema wajabat, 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 imewajibika, imewajibika, imewajibika na kulazimika. Iliposifiwa maneno ya kheri na imepitishwa maiti ya mtu muovu, kasema baada ya kusifiwa maneno ya shari yule mtu, huyu bwana mtu alikuwa na sifa mbaya fulani, akasemwa. Kisha Mtume akasema wajabat, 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 imewajibika, imewajibika, imewajibika. Umar ibn al-Khattab radhiyallahu ta'ala an akamwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, hakika Mtume wa Allah, imepitishwa maiti mbele yako hapa, ikasifiwa maneno ya sheri, maneno ya kheri, ukasema imewajibika, imewajibika, imewajibika. Na imepitishwa maiti ya shari, maiti ambayo ilikuwa inafanya shari duniani na ikasifiwa shari zake zile, ukasema wajabat, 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 imewajibika, imewajibika, imewajibika. Nini maana ya maneno hayo? Imewajibika, imewajibika, imewajibika. Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema kumwambia Umar, akamwambia sahaba wake Mtume sallallahu alaihi wasallam, akatamka kwa kinywa chake Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, man athnaitum alayhi khairan, yule yoyote ambaye mmemsifia nyinyi kwa kheri, nyinyi Waislamu mkamsifia mtu yule kwa kheri, wajabat lahu aljanna, imewajibika kwake yeye mtu huyu kuingia katika pepo. Ndio maana maneno imewajibika, imelazimika. Imelazimika pepo kuwa ni makazi yake mtu yule ambaye amesifiwa na ndugu zake kwa maneno ya kheri. Waman athnaitum alayhi sharran, na yule ambaye mlimsifia nyinyi, yule yoyote ambaye mmemsifia nyinyi shari yoyote ile, kama ni ushirikina, kama ni uzinifu, kama ni unywa pombe na mengineyo, wajabat lahu nar, imewajibika kwake yeye mtu huyo kuingia katika moto wa jahannam, moto ambao una habari kubwa na adhabu kubwa itawatelemkia watu watakaoingia katika moto huo. Allah tuepushe na moto huo, mimi na nyinyi mnaonisikiliza, na atuongoze katika njia ya haki. Amin. Kisha Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, almalaikatu shuhadaullahi fi samaa, malaika wa Allah subhanahu wa ta'ala ni shuhadaullah, ni mashahidi wa Allah subhanahu wa ta'ala fi samaa, katika ufalme wa juu, katika mbingu. Kuna viumbe vinaitwa malaika, viumbe ambavyo Allah subhanahu wa ta'ala ameviumba kwa ajili ya kumwabudu yeye tu. Yani malaika wameumbwa kwa ajili ya kumwabudu Allah pekee. Malaika ambao wameumbwa kwa nur, malaika ambao la yaasuna Allah, hawamuasi Allah subhanahu wa ta'ala, na malaika ambao yafaluna ma yu'marun, wanafanya kile wanachoamrishwa. Hawa malaika ni mashahidi wa Allah katika ufalme wa juu.
Katika mbingu zake Allah tabarak wa taala, ni mashahidi. Kisha Mtume akasema, wa antum, na nyinyi wanadamu, ikiwemo wewe Umar ibn al-Khattab na ndugu zako wengine na Waislamu kwa ujumla, shuhadaullahi fil ardh, ni mashahidi wa Allah subhanahu wa ta'ala katika ardhi. Antum shuhadaullahi fil ardh, Mtume akasema mara ya pili, nyinyi ni mashahidi wa Allah subhanahu wa ta'ala katika ardhi. Kisha akasema mara ya tatu, antum shuhadaullahi fil ardh, nyinyi ni mashahidi wa Allah subhanahu wa ta'ala katika ardhi. Yani nyinyi mtashuhudia, sawa, mtashuhudia matendo ya yule marehemu aliyefariki, kama yalikuwa ni ya kheri au ya shari, kwa sababu nyinyi mwaona kuna madhambi au mambo ya kheri lazima yaonekane, kwa sababu asili ya mambo hayo hufanyika hadharani. Bila shaka tunajua kwamba kuna mambo ya kheri na kuna mambo mabaya ya siri ambayo mtu anaweza akayafanya akiwa peke yake asijue mtu, lakini kuna mambo mengi ya kheri ambayo ni ya dhahiri na kuna mambo mengi ya shari ambayo ni ya dhahiri yanaonekana. Sasa nyinyi ni mashahidi wa Allah katika yale mambo ya dhahiri yanaonekana kwa watu wanayofanya hadharani. Haturuhusiwi sisi kumchunguza mtu akiwa amejificha nyumbani kwake au kamwekea makamera sijui sehemu gani umuone madhambi anayofanya. Haturuhusiwi kufanya hivyo, kufanya tajassus, kumchunguza mtu madhambi anayoyafanya, huruhusiwi. Mtu amestiriwa na kuta nne na bati, basi uruhusiwi wewe kumchunguza wala kumchungulia kule anakofanya matendo hayo. Ndio sheria ya Kiislamu. Ama yale makosa anayoyafanya hadharani naye akaonekana, basi nyinyi mtashuhudia kwamba mtu huyu ni mwema au mtu huyu ni mwovu kutokana na yale yaliyodhihirika machoni mwenu. Mfano, mtu akiwa anamwabudu Allah subhanahu wa ta'ala na kuingia msikitini kuswali, anatoka nyumbani kwake na kwenda msikitini, anaonekana na watu, lengo lake amwabudu Allah tabarak wa taala, lakini watu wanamuona yule mguu mosi mguu pili anakwenda msikitini, mguu mosi mguu pili yule kashiriki katika ujenzi mathalani wa msikiti, mguu mosi mguu pili yule anashiriki katika harakati mbalimbali za kupeleka Uislamu mbele. Kwa hiyo anafanya matendo mema kwa ajili ya kulipwa na Allah, lakini wakati huo huo watu wanamuona. Sasa ndio maana mtu kama huyu akifariki, watu wanasema ameondoka mtu wa kheri, ameondoka ndugu yetu tulikuwa tukiswali naye msikitini, ameondoka muadhini wetu alikuwa akitoa adhana, kaondoka imamu wetu alikuwa akituswalisha. Kwa hiyo nyinyi mnatoa ushuhuda wa mambo ya kheri ambayo mlikuwa mkiyaona mtu huyu alikuwa akiyafanya. Au ni mfano wa mambo ya kheri ambayo yanafanyika kwa kuonekana. Mtu akitoa adhana inasikika kusini, kaskazini, mashariki na magharibi, yasikika adhana hiyo na watu wanajua yule ni fulani anaadhini, inajulikana. Na kadhalika upande wa pili mambo ya shari, kadhalika yapo mambo ya shari ambayo yanafanyika waziwazi, yanaonekana. Chukulia mfano, mtu ni msanii wa muziki, mtoto wa kiume anavaa mahereni mathalan, mtoto wa kiume unamuona amejichora matatu. Mambo yote haya ni haramu, hayataki kufanyika kabisa mbele ya mtoto wa kiume. Mtoto wa kiume utamuona yuko mbele za watu akamatana na wanawake ambao si wake zake, anywa mapombe hadharani. Utamuona shekhe mathalan, miongoni mwa mashekhe ametangaza kwamba yeye ni mganga au anafanya uganga. Watu wanajua kabisa uovu huu ni uganga, uovu, apiga ramli, watu wanajua kabisa yule ni mganga muovu. Kwa hiyo watu kama hawa manake wakifariki, watu watashuhudia, watasema yule mganga amefariki leo, yule mganga aliyekuwa akishirikiana na majini leo kafariki, yule mnywa pombe leo amefariki, yule mnywa pombe aliyekuwa akilewa leo cha pombe kafariki, yule mzinifu leo amefariki. Inapitishwa jeneza lake, anambia yule jamaa, yule mzinifu yule, huyo anapitishwa. Kwa hiyo antum shuhadaullahi fil ardh, ninyi watu ni mashahidi wa Allah subhanahu wa ta'ala katika ardhi, katika yale ambayo mnayaona dhahiri. Na uruhusiwi kumchunguza nduguyo, uruhusiwi kuweka makamera, uruhusiwi kupekua vitu vyake, kumchunguza kama anafanya wema, uruhusiwi kisheria.
Huruhusiwi kisheria. Kwa hiyo ndugu katika imani, na katika riwaya nyingine imekuja Mtume sallallahu alaihi wasallam alisema, almu'minuna shuhadaullahi fil ardh, waumini ni mashahidi wa Allah subhanahu wa ta'ala katika ardh. Kwa usidhani kwamba Allah subhanahu wa ta'ala adhibiti, kwamba hajui yale unayoyafanya, bali jua Allah anatambua, na wapo watu ni wanashuhudia pia kadhalika yale unayoyafanya. Na pindi pale watu wanapoisifia ile maiti inayopita kwa kheri au kwa shari, Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema, inna lillahi malaikatan, hakika Allah ana malaika ambao tantiqu ala alsinati bani adama bima fil mar'i min alkhairi washar. Inna lillahi malaikatan, hakika Allah ana malaika ambao, sikiliza vizuri maneno haya, Allah ana malaika ambao ni mahususi, sawa, mahususi kazi yao hawa malaika ni tantiqu ala alsinati bani adama, wanaongea hawa malaika juu ya ndimi za wanadamu wanachokiongea, bima fil mar'i, juu ya yale yaliyo katika yule maiti na mtu, min alkhairi washar, katika mambo ya kheri na katika mambo ya shari. Kwa hiyo hala hala ndugu katika imani, hala hala ndugu Muislamu, kuwa mtu wa kheri, kuwa mtu wa kheri. Fanya kheri zako kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Fanya mambo ya kheri, usifanye kwa ajili ya watu, fanya kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Allah atakusamehe, malaika watashuhudia kile walichokiona juu yako wewe, malaika watasema kile watu wanachosema watu kitu cha haki juu yako wewe. Kwa ndugu katika imani, usidharau matendo ya kheri na usijione kwamba wewe huna pesa huwezi kufanya mambo ya kheri, au una elimu nyingi sana huwezi kufanya mambo ya kheri. Fanya mambo unayoyaweza kadri ya uwezo wako. Hakikisha hauachi kusali na Waislamu sala tano, hauachi kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala. Zikitokea shida katika kwako au kwa familia yako, mwelekezee Maula subhanahu wa ta'ala, usielekezee waganga. Usio mwanzo tu kuishi kuitaita tu watu, sio kusomea dua, sio kufanyia nini. Kaa wewe usiku muombe Allah tabarak wa taala. Kaa muombe Allah tabarak wa taala. Kaa muombe Allah subhanahu wa ta'ala. Wewe ndio jijua zaidi. Asikudanganye mtu eti dua yako haifiki. Asikudanganye mtu kwamba eti dua yako wewe haina nguvu, sio dua ya fulani ndio yenye nguvu. Usidanganyike na mambo haya. Wewe na yeye wote mmezaliwa. Allahu akhrajakum min butuni ummahatikum la ta'lamuna shay'a. Allah amekutoweni wewe na yeye huyo unayemdhania kwamba ni bora kuliko wewe, kutoka katika matumbo ya mama zenu hamjui chochote. Kisha akakujalieni vifua, macho na nyoyo ili mumshukuru Allah tabaraka. Msome dini, soma dini ya Allah tabaraka wa taala. Allah atakufungua na atakuweka huru, utakuwa unamwabudu yeye pekee, utakuwa ni slave of Allah, mtumwa wa Allah subhanahu wa ta'ala, and not a slave of human beings. Na hautakuwa wewe ni mtumwa wa viumbe, wa waganga na wengineo. Kwa hiyo tumche Allah tabaraka wa taala, ndugu katika imani, tutengeneze pale palipoharibika baina yetu na baina ya Allah tabaraka wa taala, ili Allah tupokee na Allah tukubalie sisi kile ambacho tunakihitaji, tukiomba tu yatekelezeka. Ushahidi wa pili juu ya yale mambo ya kheri ambayo watu wakisema basi malaika na wao husema na yanawajibika kwa yule mtu kupata, ni athar iliyokuja kutoka kwa mmoja katika wema waliotangulia, anaitwa Abul Aswadi Ad-Dail. Anasema mwema huyu, radhi za Allah ziwe juu yake, ataitul Madina, nilikwenda katika mji wa Madina, mji ambao Ndio mji ilipokuwa dola ya Kiislamu, makao makuu ya dola ya Kiislamu, kwa sababu historia ya mji huu na mpaka ikawa ni dola ya Kiislamu, senta yake, yani inapoanzia na makao yake makuu kipindi hicho yalikuwa katika mji wa Madina, ni kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam alizaliwa katika mji wa Makkah na akaishi pale mpaka alipofika umri wa miaka 40. Akapewa utume Mtume sallallahu alaihi wasallam na kuanza kulingania ndugu zake wa mji wa Makka, Waarabu wa Quraysh, akawalingania pale waache kuabudu masanamu na wamkubali na kumwabudu Mola mmoja pekee aliyewaumba ambaye ni Allah subhanahu wa ta'ala, na huo ndio Uislamu. Akawalingania Uislamu huo ambao ndio dini ya Ibrahim alayhi salam. Wapo waliomkubali wakaingia katika Uislamu na wapo waliomkataa, na ndio waliokuwa wengi kipindi hicho. Wakamfanyia uadui mkubwa Mtume sallallahu alaihi wasallam na wale Waislamu wachache waliokubali Uislamu kipindi kile, na wakampa dhiki kubwa Mtume sallallahu alaihi wasallam na wale masahaba wanafunzi wake. Ndipo Mtume sallallahu alaihi wasallam alipofikisha miaka 53, yani miaka 13 baada ya kupewa utume, na mateso yalivyokuwa yamezidi kuwa makubwa, na wao kunusuru dini ya Allah likawa ni jambo haliwezekani kwa sababu wanaipinga dini ya Allah. Ndipo Allah subhanahu wa ta'ala akaleta vijana wakamkubali Mtume sallallahu alaihi wasallam kutoka katika mji wa Madina ambao ni kilomita takriban 400 na kitu kutoka Makka mpaka Madina, kilomita 400 na kitu. Vijana wale wakakubali Uislamu na wakakubali kumpokea Mtume na kumnusuru. Ndipo Mtume akahamia katika mji wa Madina yeye na masahaba wake baada ya kuidhinishwa na Allah, sababu mitume huwa haihami sehemu ambayo wapo isipokuwa kwa idhini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Akahamia katika mji wa Madina, ndio ikasimama dola ya Kiislamu pale kutoka katika mji ule. Kwa mpaka Mtume sallallahu alaihi wasallam akaendelea kulingania Uislamu akiwa katika mji wa Madina mpaka alipokaa katika mji wa Madina miaka 10, akafariki akazikwa pale. Uislamu ukaongozwa na Abu Bakar As-Siddiq radhiyallahu ta'ala anhu baada ya Mtume kufa. Kwa Abu Bakar kadhalika makao yake makuu ya dola ya Kiislamu yakawa pale katika mji wa Al-Madinatu An-Nabawiyya, mji ambao upo saizi kusini mashariki mwa nchi ya kusini magharibi mwa nchi ya Saudi Arabia. Kwa Abu Bakar akatawala dola ya Kiislamu kipindi kile miaka 2. Baada ya pale akaja sahaba aliyemrithi Abu Bakar, aliyekuja baada ya Abu Bakar kwa kuteuliwa na Abu Bakar, akachukua kiti cha uongozi ambaye ni Umar ibn al-Khattab. Kwa hiyo dola ya Kiislamu kadhalika ikawa pale pale katika mji wa Madina, na ndipo kisa hichi kilitokezea ambacho nakizungumza kwamba kwa Umar ibn al-Khattab radhiyallahu ta'ala anhu akawa kiongozi wa Kiislamu, na yeye alitawala takriban miaka 10 toka mwaka wa 13 Hijria mpaka mwaka wa 23 Hijria. Sasa kipindi yeye ni mtawala, alitembelewa na bwana mmoja anaitwa Abul Aswad Dail, ndo anasema ataitu al-Madina, nilikwenda katika mji wa Madina, wakad waqa biha maradhun, na yalikuwa yametokea katika mji ule maradhi ambayo yenye kuangamiza kwa idhini ya Allah. Wahum, na watu katika mji ule Waislam na waliokuwepo kipindi kile katika mji ule, yamutuna mautan dhari'an, wanakufa watu katika mji ule umauti wa kutisha na wa haraka kwa maradhi yale, maradhi mazito.
Kwa zama hizi unaweza ukasema ni mfano wa maradhi yaliyopita hivi karibuni na Allah ametustiri nayo, ya korona na mengineyo, maradhi makubwa yaliyokuwa yakiangamiza watu wengi kwa wakati mmoja. Akasema fajalastu ila Umar ibn al-Khattab, nikakaa kwa Umar ibn al-Khattab radhiyallahu ta'ala anhu, akawa amekaa na kiongozi wa Kiislamu kipindi hicho. Famarrat janaza, ikapita maiti imebebwa inaenda kuzikwa. Fauthniya khairan, ikasifiwa maiti ile kwa maneno mazuri. Faqala Umaru, akasema sahaba wa Mtume Umar, wajabat, imewajibika kwa maiti hii. Fakultu, akasema muulizaji, ma wajabat ya amira almu'minin, kinini kimewajibika ewe kiongozi wa waumini? Na Umar ibn al-Khattab ndiyo kiongozi wa kwanza wa Kiislamu kuitwa jina hili la Amirul Mu'minin, kwa sababu alipokufa Mtume sallallahu alaihi wasallam, kiongozi aliyefuata alikuwa akiitwa Khalifatu Rasulillah, yani aliyemfuata kwa utawala Mtume wa Allah ambaye alikuwa ni Abu Bakar. Alipokuja Umar, ikawa sasa jina ni refu, aitwe Khalifati Rasulillah, aliyemfuata Mtume sallallahu alaihi wasallam katika uongozi. Ndio watu wakasema ili refu, wewe utakuwa ni Amirul Mu'minin, kiongozi wa waumini. Kwa kaulizwa nini kimewajibika ewe Umar? Qala, Umar akasema qultu kama qala an-nabiy sallallahu alaihi wasallam, nimeongea maneno haya kama alivyoongea Mtume sallallahu alaihi wasallam nilipokuwa nimekaa naye siku moja, lilipita jeneza akasema maneno haya. Kisha Umar akanukuu maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, Mtume wetu alituambia sisi, ayyuma muslimin, hakuwa yoyote katika Muislamu, shahida lahu arba'atun bikhairin, wameshuhudia watu wanne waliokuwa bora katika waumini, wakashuhudia maneno ya kheri kwa mtu yule, adkhalahu Allahu aljanna, basi Allah atamuingiza mtu huyo aliyeshuhudiwa kwamba ni mtu mwema na mtu mzuri na watu wanne katika waumini, basi Allah subhanahu wa ta'ala atamuingiza mtu yule peponi. Masahaba wakasema qulna wa thalathatun, wakasema masahaba, je, wakasema masahaba na watatu, basi mtume isipatikane wanne wenye kumsifia, basi wawe watatu. Qala, mtume naye akasema wa thalatha, hata watatu wakimshuhudia. Masahaba wakasema qulna wathnan, basi wawili mtume. Qala, mtume sallallahu alayhi wasallam akasema wathnan, hata wawili wakishuhudia kwamba huyu mtu alikuwa mtu wa kheri, mtu wa tauhid, alikuwa mtu akipenda sunna, alikuwa mtu huyu anasali sala tano, alikuwa mtu huyu mtu wa Uislamu safi, basi hata wakiwa wawili, basi Allah subhanahu wa ta'ala atamuingiza katika pepo mtu huyo. Thumma lam nas'aluhu fil wahid, kisha Umar anasema hatukumuuliza ikiwa yule mtu amesifiwa na mtu mmoja tu pekee. Kwa hakuna Muislamu ambaye atashuhudiwa na watu takriban wawili au watatu au wanne na kuendelea, idadi ndogo ni wawili, ndo wingi unaanza, isipokuwa mtu huyo anakuwa ameingia katika bishara ya kuingizwa na Allah subhanahu wa ta'ala katika pepo yake. Na jambo la tatu ambalo ni hadithi pia na ni dalili kwamba mambo ya kheri akisifiwa nayo yule maiti, basi inakuwa ni kheri kwake yeye. Ni hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, ma min muslimin yamut, hakuna yoyote katika Muislamu yule ambaye amefariki, fayashhadu lahu arba'atun min ahli abiyati jiranihi, wakashuhudia watu wanne katika nyumba za jirani za karibu kwamba walishuhudia annahum la ya'lamuna minhum illa khairan, hawajui kutoka kwa maiti ile kwa jirani yao yule aliyefariki isipokuwa mambo ya kheri. Illa qala Allahu tabaraka wa taala, isipokuwa Allah anasema qad qabiltu qawlakum, nimekubali maneno yenu mnayomsifia ndugu yenu aliyetangulia, au shahadatikum, au ushuhuda wenu mnaotoa.
Na malipo yangu, Allah anasema kwa mtu huyo, ghafartu lahu wama la ta'lamun, namsamehe yeye madhambi yake na yale ambayo mlikuwa mjui. Majirani wameshuhudia mambo ya wazi wanayoyaona kwa macho yao. Sasa huenda huyu mtu alikuwa na makosa ya siri anayofanya peke yake, Allah kamstiri. Sasa Allah anasema nimemsamehe yale mnayojua na yale ambayo hamyajui. Kwa ndugu katika imani, darasa letu na somo letu la leo linatupa funzo kubwa sisi Waislamu kuishi vizuri na ndugu zetu, majirani zetu, na kuwa na tabia nzuri sisi Waislamu katika kuamiliana na watu, na tuwe na tabia nzuri sisi ya kumwabudu Allah Subhanahu wa Ta'ala pekee bila ya kumshirikisha. Haya ndiyo yatakayokuwa ni sababu ya salama sisi tutakapokuwa tunaelekea kwa Mola wetu mtukufu ambaye ni Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa ndugu katika imani, hawa watu wanamsifia huyu maiti sio kwa mipango iliyoandaliwa. Yaani watu wamepanga mpango kwamba tumsifie huyu. La, ni jambo linatokezea bila mipango yoyote. Ni vile ambavyo huyu mtu ameishi na ndugu zake, na ni vile huyu mtu ambavyo alikuwa ni mtu wa kheri. Ama yale ambayo tunayaona zama hizi, wakatokea watu ambao kazi yao wao ni kusifu tu sifa za uongo, za ukweli. Haya mambo hayatomsaidia yule aliyefariki kwa chochote kile. Wakatokea watu ambao wao ndo wanajitia ndo ma MC katika misiba, kazi kuzungumza tu, kujitafutia umaarufu wao, au kuonekana umbele umbele tu katika kila jambo, au ongea mpaka maneno yasiyofaa mengine, ili mradi tu awaridhishe wale wafiwa. Haya sio katika hizi bishara njema. Huyu ana ajenda yake ya siri, kanunuliwa na kulipwa ima kwa pesa au ataka umaarufu na vinginevyo, anakuja kutoa masifa tu pale bila ya kuwa hata na haya, bila ya kuwa na aibu. Sio mambo kama haya. Hii inatokea, wenyewe wanasema automatically, bila mipango iliyotangulia, bila chochote kile. Watu wanamjua huyu mtu ni waheri, hawahitaji kichochezi cha kuwakumbusha, wanamjua mtu wao. Kwa hiyo sifa za mipango hazisaidii, wasifu wa mipango hausaidii. Ndugu katika imani, cha msingi watu waishi kwa wema, waishi na ndugu zao kwa wema, kwa sababu ndimi za watakaobakia kuwa hai ndio mashahidi wa Allah kwa wewe ambaye umetangulia. Kwa usidhani watu hawaoni kile unachokifanya hadharani, watu wanakiona. Na ndio maana mtu inashauriwa akiwa amefanya dhambi kwa siri, hakuna anayejua isipokuwa yeye na Allah, au yeye na Allah na yule ambaye alishiriki katika dhambi ile kwa siri, basi haitakiwi kutoka nje na kuisimulia, haitakiwi kutoka ile. Sasa hivi kumekuwa kuna mlipuko mkubwa wa vijana wa Kiislamu wa kike na wa kiume kujirekodi picha chafu wakiwa vyumbani wanafanya maasi, wakiwa vyumbani wanafanya uovu, wako uchi mathalan, au wanafanya mengineyo, wanajirekodi kisha wanajidhihirisha mbele za watu. Sasa watu kama hawa, nasaha zetu wamche Allah tabarak wa taala. Ukiwa chumbani, Allah amekustiri na kuta nne na bati, huonekani na watu nje. Usiyatoe ya chumbani yakaenda nje. Wewe unafanya uovu hapo, uliyejifungia gesti au ulijifungia wapi, unafanya uovu. Na uovu mwingine ni kujirekodi na kuwatumia watu nje wa kuone unachokifanya. Hapo unakuwa umechuma dhambi mbili. Umejitangaza kwamba wewe ni muovu, na wakati uovu uliokuwa unafanya uovu hakuna anayejua isipokuwa wewe na Allah. Ilikuwa inachotakiwa ule uovu uliofanya kwa siri ibaki kuwa ni siri yako baina yako na baina ya Allah. Umlilie Allah, utubie. Lakini wewe unausambaza, unabaki kizazi na kizazi, unabaki kizazi na kizazi kwenye mitandao, kwenye ma YouTube, Watu wamefariki huko, lakini wamekaa mauchi, mapicha yao bado yapo kwenye mitandao huko. Kwa hiyo kama ilivyo kuna sadaka zinazoendelea, mfano mtu akajenga msikiti akafa, thawabu zaenda, lakini pia kuna madhambi ya kuendelea. Hata mtu akifariki, ile dhambi endelea kumtafuna. Kaacha uovu umesambaa, kaacha miziki katika ma YouTube, sio katika manini huko, kaacha mapicha ya uchi watu wanatizama, watizama maumbile yake mitandaoni huko. Sasa mtu kama huyu akifa, wale watu ambao ni shuhadaullahi fil ardh, ni mashahidi wa Allah katika ardhi, unafikiri watasema jambo la kheri kwa mtu huyu? Sasa mtu wa shari huyu amefariki, mtu alikuwa akijiuza huyu, akaa uchi hadharani ndo kafariki leo. Unategemea nini watasema malaika baada ya watu kusema maneno haya? Na ushahidi upo. Kwa watu warejee kwa Allah subhanahu wa ta'ala, na watubie na waogope siku watakaoenda kwa Mola wao subhanahu wa ta'ala. Wajue haya wanayoyafanya yanaandikwa na watu wanayaona, kwa ushahidi upo dhidi yao au upo kwa ajili yao. Kwa ndugu katika imani, hapa ndipo takuwa mwisho wa mawaidha yetu kwa leo. Tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala atustiri na atulinde na kila fitna na mabalaa, na atunyooshe katika njia sawa sawa, turudi kwake yeye tukiwa tumenyenyekea na kumwabudu yeye peke yake. Innahu waliyu dhalika walqadiru alayhi. Kwa subhanaka Allahumma bihamdik, nashhadu an la ilaha illa ant, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Mpaka tutakapokutana biidhnillahi katika kikao kinachofuata, katika mawaidha yanayofuata ambayo tutazungumza moja kwa moja namna ya kukosha maiti, jambo ambalo ni muhimu kwa kila Muislamu kulijua. Katika miji yetu imezoeleka kwamba kukosha maiti ni kazi ya mtu fulani na mtu fulani anapewa pesa na kosha. Ili ni jambo la kila Muislamu anatakiwa kulijua, na hakuna kitu bora kama ndugu yako, mama yako, baba yako, wewe mwanamke au mwanaume ukamkosha. Kama mwanamke akamkosha mwanamke, mwanaume akamkosha mwanamume katika ndugu zake, aibu zikabaki ndani ya familia. Hili ndio jambo bora kabisa kwa Muislamu. Kwa kipindi kijacho tutaanza kuzungumza kidogo kidogo na taratibu kuhusiana namna ya kukosha maiti, ili kila Muislamu anayetusikiliza na kila mpenda kheri anayetusikiliza atuelewe. Na baada ya kumaliza kusikiliza, tunakuomba endapo kapata msiba, basi tekeleza ibada hii ya kukosha maiti mwenyewe, na ikiwezekana kushirikiana na ndugu zako. Waislamu watakuwepo nje tayari kwa kumswalia. Kwa hiyo tuungane katika kipindi kijacho. Wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.